Budapest ndio mahala salama kwa kufanya mkutano kati ya rais wa Urusi Vladimir Putin na mwenzake wa Ukraine Volodymyr Zelensky wakiwa pamoja na rais wa Marekani, wanaeleza viongozi, hasa waziri mkuu wa mambo ya kigeni Bwana Peter Szijjarto. Hungary imejitolea mara kwa mara kuandaa mkutano wa kilele huko Budapest kwa Urusi na Ukraine kusuluhisha mzozo huo. Jiji hilo ni eneo linalofaa kwa mkutano kama huo, waziri wa mambo ya nje Bwana Peter Szijjarto alisema kupitia ukurasa wake wa YouTube. Akizungumzia ripoti kwamba Budapest inachukuliwa kuwa mahala panapofaa kwa mazungumzo kati ya rais wa Urusi Vladimir Putin na Volodymyr Zelensky pamoja na kiongozi wa Marekani Donald Trump, mwanadiplomasia huyo mkuu anasema ina maana tu kutoa maoni kuhusu ripoti na uvumi kama huo ikiwa ni kweli. Kwa jinsi Budapest inavyohusika ni jambo la kawaida. Szijjarto alikumbuka kwamba serikali ya Hungary imetoa mara kwa mara eneo lake kwa mazungumzo kati ya Urusi na Ukraine na toleo hili linasimama. Tujulishe angalau saa moja kabla ya kuwasili kwako na tutakuwa tayari kuhakikisha hali ya haki, salama na sawa kwa pande zote nchini Hungary, waziri huyo wa mambo ya kigeni wa Hungary anasema. Alikumbuka mnamo mwaka 2022 mara tu baada ya mzozo kuanza, alipendekeza kwa waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov na mkuu wa utawala wa rais wa Ukraine Andriy Yermak kwamba mkutano wa Urusi na Ukraine ufanyike huko Budapest. Niliwaambia kwamba ikiwa walikuwa wakitafuta mahala pa mazungumzo ambayo yataleta amani baada ya vita kumalizika, wanaweza kuja Hungary wakati wowote, Szijjarto alisema. Kulingana naye, amethibitisha mara kwa mara utayari wa Hungary kuandaa mkutano katika ngazi yoyote ya kutatua mzozo wa Ukraine tangu wakati huo. Kwa wazi, hii ni sababu mojawapo kwa nini Budapest daima imekuwa ikitajwa kwa mahala panapowezekana kwa mazungumzo ya Russia na Ukraine, mwanadiplomasia huyo mkuu alibainisha. Sababu ya pili, alisema, ni kwamba Hungary imedumisha njia zilizo wazi za mawasiliano na pande zote na daima imekuwa ikitoa wito wa kuendelea kwa mazungumzo ya amani. Katika kipindi cha miaka 3.5 iliyopita, Hungary imedumisha uwezo wa kushiriki katika mazungumzo ya kuheshimiana na viongozi wa Marekani na Urusi kwa wakati mmoja. Sijui kiongozi mwingine yeyote wa Ulaya ambaye angeweza kuzungumza kwa masharti sawa na Vladimir Putin isipokuwa waziri mkuu wa Hungary Viktor Orban. Ni wazi kwamba ushirikiano wetu na Marekani na Urusi unatokana na kuheshimiana, alisema waziri huyo wa mambo ya kigeni. Kulingana na yeye, Hungary imedumisha njia za kidiplomasia na mawasiliano. Urusi na rais wa Marekani na waziri mkuu wa Hungary wana uhusiano wa kirafiki. Hatimaye Budapest ni mahala pazuri kama kila mtu anavyojua. Kwa sababu hii pia inajadiliwa kama mahala panapowezekana kwa mazungumzo, Szijjarto anasema. Tuko tayari kuchangia katika mafanikio ya juhudi za amani kusuluhisha mzozo wa Ukraine, mwanadiplomasia huyo mkuu alisisitiza. Hadi sasa si Urusi wala Ukraine wala Marekani ambayo imetoa maoni yoyote juu ya eneo hilo ambalo Peter Szijjarto, waziri wa mambo ya kigeni wa Hungary, ameeleza kama sehemu sahihi ya kufanyika kwa mkutano huo. Lakini pia kwa mujibu wa taarifa ambayo ilitolewa na rais wa Urusi Vladimir Putin ni kwamba amemwalika rais wa Marekani Donald Trump huko Moscow. Lakini kuhusu mkutano, hata viongozi wa Ulaya wana namna ambavyo wanataka mkutano huo ufanyike, huku wengine wakifikiri kwamba mkutano huo unaweza ukafanyika katika eneo ambalo si katika upande wa Urusi wala upande wa Ukraine, yani eneo la kati kwa kati. Endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili uweze kuwa nasi wakati wote na upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.